Mpaka tulipofikia tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kusema ukweli, kwa kipindi hichi kuandaa shughuli sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Lakini tumeshirikiana na wazazi, tumeshirikiana na wadau mbalimbali na sisi wenyewe vijana kujitoa katika jambo hili mpaka hapa tulipofikia. Changamoto zipo, lakini tumezibeba kwa ujumla, tunahangaika nazo mpaka hivi leo, kwa sababu tuna ugeni kutoka Zanzibar, ndugu zetu wa Sanaini wamekuja, lakini tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipofikia. Changamoto hazikosekani, zipo, lakini Allah anatusimamia mpaka hapa tulipo.
Na wito wako au unawaambiaje watu walitaka kufanya majambo lakini kabla hawakufika mbali wakasema bwana, acha tutafanya mwakani, tutafanya hili jambo la kumswalia kiongozi wa umma. Wewe kama mwalimu umefanya shughuli kubwa kama hii, unawaambia nini wasiofanya msimu wa 2024?
Inshallah. Kikubwa ushirikiano kwanza. Unajua mkiwa katika ushirikiano majambo yanakuwa mepesi. Alafu watu wasiogope kufanya majambo japo kwa kiasi, kwa sababu tunaambiwa utapomswalia Mtume baraka zinazidi. Sasa utakaje bila kumswalia Mtume? Kwa hiyo kwa uwezo wako alau kwa uchache fanya jambo. Umeona, unaweza ukafanya jambo kwa uwezo wako, lakini ukubwa wa jambo Mungu mwenyewe ndo anaamua liweje jambo. Umeona? Kwa hiyo kikubwa ushirikiano. Cha pili, wasiogope kufanya majambo. Alafu pia ushauri. Kuna watu katika mashughuli haya wao ni wazoefu, sio mbaya kwenda kumwambia shehe wangu nipite njia gani. Umeona, njia utakazopita inshallah Allah anafanya pesi inshallah.
Basi inshallah nafikiri mambo yamekwenda sawa sawa. Tumeona kwenye uwanja huu amekuja mpambaji mahiri jijini Dar es Salaam, Mwalimu Ali Jalala. Hivyo kipi kilichowavutia yule bwana mpaka kufanya utaratibu kumleta mjini Tabata?
Kikubwa mahaba tu, mahaba tu, kwa sababu sisi ni watu wa watu, tunazungumza na watu, tunaongea na watu. Kwa hiyo tunapowapelekea majambo yetu wanakuwa mepesi kwao, wanatukimbilia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kikubwa mahaba tu, hakuna chengine. Mahaba tu tuliokuwa nayo sisi kwa wenzetu, basi Allah anatujalia, tukimuita mtu anatuitika, hamna lingine.
Basi inshallah, mpenzi mtazamaji wa Swirwatwa Online TV, wakati huu tupo kwenye kilele cha usiku huu wa amani, lakini Allah akituamsha salama, kesho tutakuwa na maagano baina ya ndugu zetu Hasanaini. Bila shaka wanakutana na nani mwalimu?
Na hawa ndugu zetu kutoka Keko,
Hao watakuwa ni Mongalia.
Mungu
Basi inshallah nafikiri kheri zitapatikana.
nawaambia ndugu zangu wa Keko waje. Dufu ni burudani, sio ugomvi. Tangu juzi sisi tunapata burudani, tulikuwa na makaribishano, inshallah tumefurahi. Hadhara hii hapa tumefurahi, na kesho tunategemea kufurahi. Kwa hiyo tunaambia wadau wa madufu, kwa sababu sisi stare yetu ni madufu. Umeona Mtume yupo hapa kesho, kaanza tangu juzi yupo hapa, leo yupo hapa, kesho inshallah atakuwepo. Kwa hiyo wadau wa madufu waje kusikiza laza. Tuna laza nzuri sana kutoka Zanzibar, tangu juzi zipo hapa uwanja huu. Kwa hiyo inshallah watu waje kupata burudani ya madufu.
Basi inshallah, mpenzi na mtazamaji wa Swirwatwa Online TV, ni mimi mtangazaji wenu Maalim Kesi kutoka Swirwatwa Online TV. Nipo mubashara katika viwanja vya Shujai Tabata. Mambo yamekwenda kama vile yalivyopangwa. Tumeona darasa nyingi wameandaa majambo mbalimbali, promo zilikuwa kubwa. Baada ya kupika kwenye viwanja husika, tumeona promo na shughuli tofauti, lakini alhamdulillah Shujai wamefanya jambo lao vile ambavyo Allah akawajalia. Promo zao walizozifanya zilikuwa za kiasi, lakini jambo hatukutegemea kulikuta kwenye hali kama hii. Muonekano wa hadhara imekuwa imetulia. Wewe uliopitwa kwenye usiku huu wa amani, basi inshallah tembelea chaneli ya Swirwatwa Online TV, utapata burudani isiyokuwa na mashaka. Utakuja kuona kila kilichojiri kwenye viwanja vyetu hivi vitukufu vya Shujai. Niseme asanteni sana.